Na dunia ijue sisi hatujaokolewa na nabii, hatujaokolewa na kiongozi wa dini. Yesu sio kiongozi wa dini. Yesu sio nabii, ni zaidi ya nabii. Yesu sio mtume, ni zaidi ya mtume. Yesu sio mfalme, ni mfalme wa wafalme. Katika kila cheo Yesu anapita na kwenda bila pa kuishia. Tungekuwa hatuna akili kabisa kuacha kazi zetu na profession zetu. Mimi sikuwa jobless, tafadhali. Yesu amenitoa ofisini, tena ofisi ya mkoa. Mke wangu hakuwa jobless, ni mwalimu, maprofesa wengi wamepita chini yake. Amefundisha shule nyingi za secondary school, tena mwalimu wa sayansi. Kwa neema ya Mungu sisi wote tulisoma sayansi. Sasa tunaachaje kazi tuanze kupiga kelele zisizo na maana? Hakuna mambo kama haya. Tumeacha kwa sababu ya heshima inayopita heshima zote ya kuitwa mhubiri wa Injili. Nataka nikwambie, cheo nilicho nacho mimi hakiwezi kulingana na cheo cha rais, ni kikubwa kuliko cheo cha rais. Aya, yani ni hivyo. Hata Putin hawezi kunifikia mimi. Atanifikiaje? Mimi naongea na Mungu moja kwa moja, naongea na Mungu. Yeye sana sana akitaka kuongea sana Umoja wa Mataifa, mimi naongea na Mungu. Na appointment hii nimepewa na Mungu. Na sio kuongea kwa maana ya wanavyosema wote kuongea, nina maana kuongea kikweli kweli. Unajua sasa wahubiri wote hasa nimeongea na Mungu, lakini ukikaa naye binafsi tu ambie aliongeaje na wewe, hana maelezo. Hiyo siongei kwa sababu lugha ya Wapentekoste wanazoea kusema naongea na Mungu. Mimi nimeongea na Mungu. Kwa mara ya kwanza anaponiokoa mwaka 68, Yesu alinitokea, tukaonana, akanichukua mpaka lango la mbinguni physically. Na mara kadhaa hapo katikati. Na mara nyingine ninapoacha kazi, ameongea na mimi niache kazi kwa masaa 24, nikaacha hospitalini pale Iringa Hospital. Na si hapo tu, na mara kadhaa hata na malaika wametutembelea na mke wangu tunapohamia Dar es Salaam. Wakaja malaika chumbani pale sebuleni, wakaja malaika. Nimeshatembelewa na malaika mimi chumbani kwangu sebuleni, tukaimba wote mwamba wenye imara. Sasa wewe utaniambia nini? Hebu niambie, yuko rais gani anayeongeaga na Mungu? Na mara nyingine nikaimba na jeshi la malaika wimbo ule unasemaje mama? Namba 7 ule. Aha. Jina la Yesu tamu. Thank you so, thank you. Akanipa tuni. Huwa naimbisha, si wao nao. Nina tuni ya peke yake hapa ambayo tuliimba na malaika. Nina tuni tulioimba na malaika. Unajua lazima, lakini ni haki jamani. Miaka 56 niko kwa Yesu, halafu nisiongee na Yesu, si mwenda wazimu basi. Mbele nimeokoka mwaka 68, wengi hapa mjazaliwa. Huu ni mwaka 56 niko ndani ya imani hii. Kwa hiyo kama una maswali na ulokole, niko hapa, njoo niulize kesho asubuhi uje, nitajibu maswali yako yote. Hata maswali ya dini zote duniani, wewe njoo nione, nitakupa majibu. Kwa hiyo nataka kwanza tuelewane. Haleluya, ya kwamba Mungu yupo na Yesu yupo na Yesu ni Mungu. Na nataka nikazie uungu wa Yesu. Yesu ni Mungu. Tumeokolewa na Mungu.
Hatujaokolewa na nabii, ni zaidi ya nabii. Hatujaokolewa na mfalme, bali na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yeye ndiyo nuru ya ulimwengu, chakula kishukacho kutoka mbinguni. Yeye ndiyo nyota ya alfajiri. Yeye ndiye azishikae funguo za uzima na mauti. Ni yeye. Akisema leo ondoka, unaondoka. Na akisema si uondoki, hutaondoka. Hata kama wachawi wote wakuzunguke, hutaondoka. Na hatuondoshwi kienyeji mpaka tumalize kusudi la Bwana. Narudia tena, hatuhitaji ridhaa kumhubiri Yesu. We don't need approval of anybody. Hatuhitaji mtu fulani aturuhusu kumhubiri Yesu. Usichanganye na kuomba vibali vya viwanja na nini. Yaani kumsema Yesu, hatuhitaji mtu aturuhusu. Tunataka tumhubiri Yesu, turuhusu tumhubiri Yesu. Hamna kitu kama hicho. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo utake usitake, sisi tutamhubiri Yesu. Upende usipende, tena unisikilize wewe. Na wachawi wote wajue sisi tunamhubiri Yesu. Na walimfahamu sana baba yangu, alikuwa kiongozi wao Tanzania nzima. Hata na mwenzake alikuwa huku mmoja, siwezi kumsema hadharani. Naye amelala. Kwa hiyo wakisikia Magembe tu hata huku wanajua, wachawi wanajua, maana ulikuwa mwamba yule mzee katika mambo ya giza. Kwa hiyo nataka nikutangazie leo, Yesu ni Mungu. Na ndugu zangu wachungaji, kumetokea wimbi hapo katikati ya hofu. Yaani watu wanakuwa na shaka sana kumsema Yesu. Na sasa hivi unajua tuna wimbi la injili ya nini? Injili ya celebrity gospel, ile injili ya kushangilia ile ni imani kamili. That's a doctrine. Kuna prosperity gospel na kuna celebrity gospel. Matangazo yao hawaweki jina Yesu, ni mega festival, sherehe, nini. Hiyo ni dini kamili. Koko celebrity gospel inaitwa hivi hivyo, celebrity gospel. We Google celebrity gospel utaikuta. Hapana, Yesu lazima atajwe. Wachungaji, Yesu lazima atajwe. Yesu lazima atajwe, na atajwe kwanza ni Mungu, halafu ni Mwokozi, halafu na kuokoka lazima kutajwe. Mimi hapa nimeokoka jamani. Aya, maana hata kuokoka nako wanakwepesha watu, wanasema nampenda Yesu. Hakuna watu wanampenda Yesu huku wanakunywa pombe. Kumpenda Yesu ni jambo moja na kuwa na huyo Yesu ni jambo jingine. Semeni amina wote, watu wa Sumbawanga. Semeni amina wote. Wanaompenda Yesu aseme haleluya. Wanaompenda Yesu aseme yu hai. Sasa tumesoma Injili ya Yohana. Naomba niruhusu niende na wewe tufanye uchimbuzi wa injili hii, Kiyunani exegesis, ili tupate huyu Yohana anapoandika maneno haya anamaanisha nini. Sema amina. Mwandishi wa injili hii ni kati ya wale wanafunzi 12, Yohana mwana wa Zebedayo, ambao alikuwa na ndugu yake Yakobo, na Yesu akawapa jina maalum, akawaita wana wa ngurumo. Kwa nini? Walinyooka hivi, walinyooka hivi, hawakuwa na hivi, hawakuwa na porojo. Yohana alinyooka hivi, akiongea amenyooka hivi. Tunaona siku moja walisumbua sumbua kijiji fulani, wakamwambia Yesu, Bwana, unasumbuka na nini hawa? Agiza moto waondolewe hawa. Unamsikia, tusiagize moto hawa wachomwe wote waondoke hapa.
Amenyoka hivi. Jamani, amina. Huyu ameandika vitabu vitano: Injili ya Yohana, nyaraka tatu, pamoja na kitabu cha mwisho cha Ufunuo. Tuseme amina. Nimekwambia nataka kwanza tumchimbue Yohana, na ndio kuhubiri. Mnanisikia jana nilisema wahubiri vijana muwe mnanisikiliza, maana hapo katikati pia uinjilisti uliharibiwa. Yaani mtu akisimama anasoma neno moja tu, haleluya haleluya. Sasa ujinga ujinga, sikiliza, lazima watu waelewe unachokiongea. Yaani anasimama mtu hatoi kichwa cha somo, hatoi mambo muhimu anayoyaongea, haelezi kwa nini inasema hivyo. Haleluya haleluya, mtapona, mtafanya nini? Wewe kaa chini, kaa chini kwanza, anaenda kajifunze. Haleluya. Watu waelewe kwanza Yohana ni nani. Huyu Yohana kati ya wanafunzi wote 12 akiwemo na Matia aliyeingia baadaye, wote wengine wote walikufa kifo cha kawaida. Yeye no, walikufa kifo cha kuuawa. Yeye peke yake alikufa kifo cha kawaida. Kwa nini? Yesu aliwahi kutamka neno, ilibidi alitimize. Lina sura mbili lile. Siku ile amemwita Petro, nifuate, akaondoka, na Yohana akafuata. Yesu akamwambia Petro, akasema na huyu je? Yesu akamwambia nyamaza, nikitaka huyu aweko mpaka nitakaporudi, ya kuhusu nini? Ziko tafsiri nyingi, lakini moja ya tafsiri ni kwamba Yohana hatakufa mpaka muone tena Yesu, na ilibidi alithibitishe neno hili, akamkutana naye Patmo. Aha. Aha. Sema amina. Kipindi hiki cha kuanzia mwaka wa 81 mpaka 96, Kaisari wa Rumi aliitwa Domitian. Domitiani alikuwa mbaya kama Nero, aliyetawala mwaka 54 mpaka 68, aliyemsulubisha Petro kichwa chini miguu juu, akamkata kichwa Paulo na akamchuna ngozi Nathaniel. Domitian naye akaanza kuua watu wa Mungu. Aliua maaskofu wengi, lakini alipofika kwa Yohana akakwama. Alitumia silaha za mikuki zilikuwa zipenyi ngozi ya Yohana, wanachoma hivi na dunda. Akasema ngoja nifanye kitu kingine. Akachukua kikombe cha sumu kama lita moja inayoua chini ya dakika moja, wakampa akainywa yote, bado akaendelea kuwa salama. Domitian akachanganyikiwa, akasema hii ni ndogo, huenda wamenitapeli, hii sumu sio yenyewe. Akamwambia chemsha pipa la mafuta. Lilipokuwa kwenye boiling point linachemka, wakambeba wakamtumbukiza mle, akawa anazama, anaibuka, anajipangusa tu, hachubuki popote. Ikabidi wakamwage kamzee Yohana, kakamwagika kule, alafu kanajipangusa, kako salama. Nataka nikwambie, huyo ndio Mungu tunayemtumikia na ndio tunayemwamini sisi. Hatujaamini mzuka, tumemwamini Mungu. Akisema amesema, akifungua hakuna wa kufunga, na akifunga hakuna wa kufungua, na akikuinua hakuna wa kukushusha, na akikubariki hakuna wa kukulaani. Huyo ndio Mungu. Haleluya! Domitian akasema inatosha, mbebeni mkamtupe kwenye kisiwa cha Patmo, kiko kilomita 80 katika bahari ya Aegean. Wakabeba, wakapiga makasia, wakapiga makasia, wakafika pale wakamtupa, alafu wanaondoka.
ili afie huko. Sikiliza nikwambia, jana nilikwambia Mungu wetu yuko kila mahali, na yeye ana jambo moja la ajabu sana. Mungu wetu, unataka nikwambie hilo jambo? Yeye hubadilisha mabaya kuwa mema, hubadilisha mabaya kuwa mema. Nataka nikwambie leo, ndio maana sisi hatuna shida. Likija baya ni haleluya, likija zuri ni haleluya. Mungu wetu anatumia chanya na hasi kufanya kazi yake. Kwa inaweza ikaja hasi, anaigeuza inakuwa chanya. Haleluya! Kwa hiyo hatuna wasiwasi sisi. Haleluya! Saa nyingine anatumia matatizo ili kuwainua watu wake. Anatumia Goliath ili Daudi awe mfalme. Sema amina. Anatumia kumuuza Yusufu ili akawe waziri mkuu. Sema amina. Anatumia tundu la simba ili Danieli awe waziri mkuu. Sema amina. Anatumia kufukuzwa na kutokukubaliwa kwa watu kadhaa ili baadaye wainuliwe. Na Yesu alikataliwa ili wewe na mimi leo tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Watu wote waseme amina. Amen. Amen. Sumbawanga. Amen. Amina. Kwa hiyo anapotua mwanaume, walitarajia atakutana na manyama mabaya. Nataka nikwambie, Yohana anavyotua, anaangalia mbele, akakutana na simba wa kabila la Yuda, kichwa cheupe, macho kama miali ya moto, ndani ya kinywa chake upanga ukatao kuwili, sauti yake kama ngurumo ya maji mengi. Amevaa vazi la kikuhani na mshipi shingoni, kiunoni, na miguu yake imesuguliwa kama shaba. Huyu ni Yesu katika utukufu. Haleluya! Weupe wa nywele ni ancientness, inamaanisha umilele. Macho kama miali ya moto ni omniscience, anaona yote. Kinywa chake na sauti yake kama ngurumo inamaanisha mamlaka yake, na neno lake ndilo la mwisho. Akishasema wengine wote nyamaza. Na alipotokea yeye, hakuna nabii mwingine, hakuna mtume mwingine, hakuna dini nyingine inaruhusiwa kuanza. Yeye alifunga kazi, wengine wote wezi na majambazi. Sumbawanga, punga mkono hivi na uona utukufu wa Bwana, uona utukufu wa Bwana. Yohana anaangalia kaele ni nani, akamfahamu, akajitambulisha, akamwambia mimi ndimi niliyekuwa nimekufa na sasa ni hai. Sasa umekuja chuoni mwanangu, chukua kalamu yaandike sasa unayoyaona nayo yaliyopo na yatakayokuwako baada ya hayo, kisha yapeleke kwa makanisa saba. Alipomaliza shughuli hiyo, domisha ni kufumba na kufumbua, haelewi kinachoendelea. Akashangaa mzee Yohana yuko Efeso, anaongea watoto wadogo pendaneni, yeye apendaye akaa katika Bwana. Anasubiri ambiwe mzee kafa, anamkuta yuko Efeso, anasimulia mambo, anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu. Amerelax, anakula mema ya nchi. Watu wote waseme amina. Yesu ni Mungu. Sasa wakati mambo hayo mema yakiendelea, likatokea tatizo kanisani. Nisikilize sasa wanazuoni wenzangu. Likatokea tatizo kanisani. Jamaa mmoja mhubiri mkali sana aliitwa Silensius. Unaweza kugugo Silensius. Myahudi, lihubiri likali likaharibika, likaanza kufundisha mafundisho ya ovyo. Hii ndio background ya kitabu cha Yohana, tafadhali. Likamgawanya Yesu vipande vitatu. Likasema Yesu Kama Yesu ni mtu wa kawaida. Halafu yuko wa pili ni Kristo. Kristo ni roho iliyotoka mbinguni. Kwa hiyo wakati wa kubatizwa, Yesu anapobatizwa, Kristo kutoka mbinguni alimuingia huyu Yesu, akazaliwa hybrid, anaitwa Yesu Kristo. Ehe. Kwa hiyo Yesu Kristo hybrid, Kristo roho itokayo kwa Mungu juu, halafu Yesu wa kawaida. Halafu akasema wakati anakufa, Yesu alikufa mwenyewe. Alipokuwa msalabani, Kristo alichomoka akarudi mbinguni, akamwacha Yesu anakufa peke yake. Ndio maana analia, Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ndio Kristo alikuwa anachomoka anamwacha. Na wakati hawana Biblia, na wakati hawana reference yoyote, kanisa likavurugika. Kwa hiyo akauvuruga uungu wa Yesu. Wazee wa Efeso, catch me, ndipo wakaandamana wakaenda kwa mzee Yohana, wakamwambia tunakuomba andika injili ya kiroho kulilinda kanisa kabla hujafa. Ndipo mzee akatulia kwa Bwana, akaanza kujipinda kuandika injili hii ambayo ni injili kwa watu wote, sio kwa kundi lolote. Lakini pili, injili hii ni didactic theological, imejaa fundisho toka mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Lakini injili hii pia ni apologetic, ni uteteaji. Lakini injili hii pia ni polemical, polemics. Apologetics, kutetea dhidi ya maadui wa nje. Polemics, kutetea dhidi ya maadui wa ndani. Kwa hiyo anapambana na maadui wa ndani, anapambana na maadui wa nje. Akajikunja mwanaume, na ndio maana Yohana hahusiki na Yesu alizaliwaje, sijui Bikira Maria nini. No, anaanzia pale pale Celsus alipoanzia ya kwamba Yesu sio Mungu, na yeye anaanzia pale pale, anasema hapo mwanzo, anaanza pre-existence, anaanza na kuwepo kwa Mungu kwa milele kabla hajaja. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno Yesu Kristo, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu kiwacho chochote. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na huo uzima wang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndipo anaanza kupiga kupiga kupiga, na mwisho akasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Neno uweza, nature of, asili ya, aliwapa asili ya uungu, waliozaliwa si kwa damu wala kwa nyama, bali kwa mapenzi ya Mungu. Sema amina. Kwa hiyo Yesu alikuweko kabla ya kuja. Anapokuja katika mwili, anakuja kwa mission maalum. Haanzi kuishi Yesu wakati anazaliwa na bikira. Mnisikie nyinyi msiomjua Yesu, mnamweka Yesu kwenye level ya mitume tume. Hakuna mtume, yeye ndio ametuma wote wale sahihi. Wale wahuni wahuni wamejituma wenyewe na watatoa hesabu siku ya mwisho. Maana ukisema umetumwa na Mungu, tunataka kututhibitishie alikutumaje. Na hakuna mtu anatuma mtu halafu asitumie jina lake. Huwezi kutuma halafu anze kutumia mafuta na chumvi, toka hapa. Huwezi kutuma halafu naanza kuombea watu na kwa kuchaji pesa, kukuona mpaka watoe kiingilio. Mwehu wewe, toka hapa. Umejituma mwenyewe, tumbo linakutesa. Baba Askofu, nina tangazo kwa watu wote. Nasema hivi, Mtu yeyote hata kama ni mtu atumia vitu hivi, hama hilo kanisa. Kimbia kama hutaki. Ni saa mbaya sasa hivi, Yesu anarudi. Usibaki usumbuliwe na jamaa fulani umejichokea, halafu nitafuta hela za kijinga kijinga. Kimbia haraka, jiponye nafsi yako. Sodoma inaungua, hakuna kuangalia nyuma na hatuagagi. Tukitaka tumjue Mungu kikweli, tuambiane ukweli sisi wenyewe kwanza. Tusipokuwa wa kweli kwa sisi wenyewe, tutadanganya watu. Kwa hiyo nasema tena, mtu anayetumia vitu hivi vya ovyo, hata kama yuko ndani ya kanisa langu, kimbieni. Anayeudhiwa na jambo hilo anifate, maana msingi wa kuwa pamoja ni fundisho. Tukitofautia fundisho, umoja huo haupo. Ni umoja wa Herode na Pilato kumsulubisha Yesu. Sasa sinaongea ukweli. Sasa nyie vijana mkikosa hata mzee mmoja wa kuambia ukweli, si mtajifia? Naongea ukweli mimi, aliye na mawe na ujasiri wa kutupa jiwe, hebu alitupe hapa sasa kama yupo. Ala, haleluya. Tuwezi kuacha kanisa life hivi huku tuko hai. Nakwambia vijana, kama mnataka kuharibu kanisa, subirini tufe kwanza, na halafu uzuri hatufi mapema sasa. Semeni amina. Vijana mupo? Mupo vijana? Mupo vijana? Nataka tuwakabidhi Injili. Unajua vijana pia wamechanganyikiwa. Tulipoanza kusema sasa tunawakabidhi vijana Injili, sasa tunawakabidhi vijana kanisa, sasa tunawakabidhi kijiti, vijana wakaanza kuangalia makanisa makubwa ya wazee. Yaani wao wanataka kukabidhiwa, ni kukabidhiwa makanisa. Hamuna akili, hatuwapi makanisa mpaka tufe. Anzisheni ya kwenu. Hey, tunawakabidhi imani, fundisho, misingi, sio makanisa. Ala, haleluya. Yeah. Sawa si sawa? Halafu kijana ambaye hawezi kuanzisha kanisa, huyu sio mchungaji. Tunamkabidhi kitu gani kama yeye hawezi kuanza? Aya. Yohana anamuongea Yesu kama Masihi. Marko anamuongea Yesu kama mtumishi, mtumwa, a servant of God. Na Luka daktari huyu lazima aongee juu ya ubinadamu wa Yesu, maana yeye anashughulika na watu. Haleluya. Lakini Yohana ujumbe wake mkuu ni uungu wa Yesu. Kwa hiyo wale wanaotaka kuelewa uungu wa Yesu, soma Injili ya Yohana. Sasa Yohana ili kuongea uungu wa Yesu ni mpana mno. Akaomba Bwana akampa mambo matatu, na kila jambo lina mambo saba. 3 sevens au 7 3. Ya kwanza akapewa mimi ndimi saba. Ya pili akapewa hotuba saba, na ya tatu miujiza saba. Na vyote vitatu vyenye saba saba vinathibitisha Yesu ni Mungu na Yesu ni Bwana. Sema amina. Sema amina. Na leo nitakutajia tu, maana siwezi kulifundisha kila jambo. Mimi ndimi saba naziweka pembeni, hotuba saba naziweka pembeni, nichukue hii miujiza saba. Kifupi ni summarize ndani ya siku ya dakika 15 ili uelewe Yesu ni Mungu.
Na hii miujiza saba inakamata matatizo yote ya wanadamu. Yaani uwe na tatizo la kifedha, uwe na tatizo la kifamilia, uwe na tatizo la mikosi na balaa, uwe na tatizo la kifo, uwe na tatizo la uchumi, uwe na tatizo la ugonjwa, uwe na tatizo la ulemavu, uwe na tatizo la asili la kuzaliwa nalo natural. Na kwambia miujiza hii saba inayakamata mambo yote na kutuhakikishia tuko salama tukitembea na Yesu, tuko salama. Sema amina. Muujiza wa kwanza mkubwa ni harusi ya Kana, sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Wako pale wamealikwa. Inapenda hapa Mariamu na Yesu na wanafunzi wake wamealikwa kusherehekea harusi. Kwa hiyo Yesu sio master of ceremony, ni mwalikwa. Kwa Yesu akajikalia kule kama backbencher, waheshimiwa wako kule, wakaanza kunywa. Sasa majamaa fulani malevi ya pombe yanafikiri Yesu alitengeneza pombe. Nenda Kiyunani, sapa ile pale sio pombe, ni divai iliyotengenezwa kitaalamu. Wanakamua divai njema, sweet wine, umeelewa eh? Hii ya kawaida fresh wine linajaa pipa, alafu wanachemsha maji yana evaporate robo tatu, inabaki robo. Hii robo ni nzito kama asali, inaweza ikakaa miaka mpaka 3 bila kuchacha. Ndiyo hiyo walikuwa wanatumia kwenye harusi za waheshimiwa. Wanywa pombe, toka hapa. Umeisikia hiyo? Ndio hiyo hapo inayoitwa divai njema. Na ndio maana Yesu hata anaposhirikisha meza ya Bwana kwa mara ya kwanza aliliacha neno divai, kwa sababu neno divai kwa lugha zingine lina utata kama Kiswahili. Neno divai Kiswahili, divai ya Waswahili ni pombe, na mvinyo ya Waswahili ni pombe. Hatuna neno fresh wine Kiswahili, ile juisi ya zabibu Kiswahili chake nini? Hatuna neno hilo. Ndio maana Yesu akatumia neno zuri, mzao wa mzabibu. Mvinyo sio mzao wa mzabibu, wala divai sio mzao wa mzabibu, ni mzao wa breweries. Hivi mmenielewa? Bia inatengenezwa nyingine na kutumia nini? Na mtama na kila kitu. Huwezi kusema ni zao la mtama, ni zao la kiwanda, imechakatwa ikaondoka kwenye asili. Ni mzao wa breweries. Mzao wa mzabibu ni fresh juice, ile tunayoshiriki meza ya Bwana. Hatutakiwi kushiriki meza ya Bwana na divai iliyo na pombe. Ukishiriki na hiyo, we mlevi pia. Sema amina. Wakiwa wamealikwa, sikiliza nikwambie wewe, Yesu we wachungaji, amen. Vijana mko hapa, mko tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Sio tai, kufa kwa ajili ya Yesu, sio mafungu. Oh. Watu wote amina. Mariamu, unaelewa kila tukio. Biblia inasema Mariamu akayaweka hilo jambo moyoni, kila tukio akaweka moyoni, mpaka wakati huu alishashiba. Mariamu anafahamu kabisa, maana alishaambiwa kaza, lakini sababu ni mwanamke special. Hapana, Biblia inasema Mariamu umepewa neema. Kwa hiyo kazaa kwa neema, kazaa bila kustahili. Neema hiyo hiyo ya Nuhu, neema hiyo hiyo inayokuokoa wewe, kazaa ni neema. Hawi yeye mwanamke tofauti na wanawake wengine. Kuna watu wengine wamechanganyikiwa, wanamuita mama wa Mungu mpaka leo na wanamuomba. We, Mariamu haombagwi.
Sheberia bila watu wa. Sasa kuna watu wakafanya makosa. Umeelewa? Walifanya nini? Makosa kwenye harusi, wakamwendea Mariamu. Wakamwambia hatuna divai. Ala. Akasema sasa hili jambo halinihusu mimi. Yuko anayeweza mambo haya ya kutengeneza vitu bila kuwa na mtaji. Ya kutengeneza vitu bila kuwa na pa kuanzia, bila capital. Akamgeukia Yesu, unawasikia hawa hawana divai hawa. Na Yesu sasa anamwambia kifamilia, maana anaongea naye kifamilia. Ukimwendea Yesu kifamilia atakujibu kifamilia. Kwa hiyo yeye anaongea naye kama mwana, akasema sasa mama, tuna nini mimi nawe? Mimi sio master of ceremony. Wewe unajua si tuko wote huku nyuma. Hasa hilo swala linamhusu wa kule mbele. Ndio maana anasema tuna nini mimi nawe? Huu sio wakati wangu hapa, mambo haya ni ya kifamilia. Kwa hiyo wewe tutulie. Tusikilize wakuu wenye harusi kule. Mariamu akasema la la la, nimekosea, nirudi kwenye ofisi yake. Aliporudi kwenye ofisi yake hakuongea naye tena, akamwambia wale, nyie mnanisikia eh? Lolote atakalowaambia huyu mtu fanyeni, lolote liwe na akili halina akili, liwe la kisayansi sio la kisayansi, liwe halifai au linafaa, lolote. Hapa sasa anayeweza kufanya lolote ni nani? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo amemkiri Yesu kuwa ni Mungu pale, na ukishamkiri kuwa ni Mungu tayari unamuingiza kazini. Unajua tunaweza kumuingiza Mungu Yesu katika operation. You can engage God in assignment. Ndio maana nasema unikumbushe. Neno kukumbusha hana maana ya kusahau, ana maana mtake aingie kazini, mtake aingie kazini, mtake aingie kazini, mtake aingie kazini. Haleluya. Askofu aliomba juzi mvua isije, kwa hiyo haipo. Haleluya. Waliposema hivyo ndio akaanza mambo yake Yesu ya kiungu. Akawaambia jalizeni mabarasi maji. Yale mabarasi yana ukubwa wa pipa, yalitumika kwa kutawazia. Ni kinyume cha maadili, ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha kidini, maana yale hayawekewi maji ya kunywa. Lakini wameshaambiwa nini? Lolote. Lolote. Lolote atakalowaambia fanyeni. Ninawapenda wale jamaa. Kama ni waongofu basi waliokoka vizuri. Maana walipoambiwa hivyo wakateka, wakaanza shughuli ya kujaliza mabarasi sita, ni mapipa sita. Kwa hiyo ile kazi ilifanyika chapu chapu, ni kazi nzito sana. Walipomaliza wakamwambia mheshimiwa, tumemaliza. Akawapa bomu jingine, akamwambia tekeni mumpelekee mkuu wa meza. We! Maana na wao wana neno moja. Unisikilize wewe huko, huponaki kwa kufanyaki lolote. Yesu. Hutoki na ugonjwa wako leo, hutoki na mateso yako leo, hutoki na shida zako leo. Ukikubali lolote analosema Bwana, utatoka na matatizo yako. Kama Bwana ishivyo, ugonjwa wako ni mwisho leo. Kama Bwana ishivyo, tatizo lako ni mwisho leo. Kama Bwana ishivyo, mateso yako ni mwisho leo. Sasa wameteka. Mimi ninadhani walikuwa wanatembea huku kichwani wanaimba lolote atakalokuambia fanya lolote. Maana wangejaribu kuangalia yale maji wangekuta maji fanyaje? Maana yamekwenda yakiwa maji mpaka mkuu wa meza anayapokea bado maji. Biblia inasema mpaka alipoyaonja ndipo akagundua ni nini. Kwa hiyo hiyo safari ilikuwa ndefu sana, lakini neno moja limewaponya, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu hapa, ondoa uzoefu wako wote wa siku za nyuma, ondoa changamoto zako zote, ondoa yote ulioambiwa na waganga wako wa kienyeji, ondoa hata kama madaktari wanasema ugonjwa huu unaua, yani ondoa yote, alafu bakize jambo moja, lolote Yesu alilosema hilo ndilo natekeleza. Lolote tenda, lolote fanya, lolote alilosema fanya leo. Sema amina.
Haleluya. Wakanywa, alipokunywa Bwana akashtuka, akasema imekuwaje wewe? Umewezaje kutunza hii? Kwa nini? Ni agari ile inatunzwa, inachemshwa, huwezi kuitengeneza kwa siku moja. Ndio maana nashangaa umewezaje kutunza hii. Huwa ni agari kwa watu wakubwa tu. Umenielewa? Sasa kwa nini Yesu aweke kwenye mabarasi? Hivi Mungu anachangiaga sherehe za watu? Kwani vyombo vilivyokuwa na divai kwanza havikuwepo? Vilikuwepo. Kwa nini asiseme leteni hivyo vyombo tuweke maji? Kwa nini atake mabarasi? Mwanangu, unanisikiliza? Hii nilikwambia tunachimbua exegesis. Mabarasi yalikuwa na kazi gani? Ya kutawazia wanapotaka kufanya nini? Kuingia sinagogini kusali. Na kutawaza kulikuwa na maana gani? Kujitakasa. Ni mfano wa kujitakasa. Kwa hiyo kuweka mabarasi divai ana maana ya kwamba baada ya kufa kwake watu hawatatawazwa tena na kutakaswa kupitia mabarasi, watatakaswa kwa damu yake. Yesu hafanyi mchango hapa, na divai hiyo hiyo anaitumia katika meza ya Bwana. Anawaambia hii ndiyo damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wengi. Sema amina. Kwa hiyo Bwana anatangaza ya kwamba mabarasi mwisho wake umefika. Nikisha kufa watu tena watanawanawa hapa, maji yatabaki ya kunywa na vyombo vile vitabaki vya kutumia jikoni, lakini habari ya utakaso ni kupitia damu yake. Nami nakwambia jioni ya leo, iko damu ya Yesu inayotosha kukuosha hata kama una dhambi nyingi. Damu ya Yesu inaweza. Hata kama dhambi zako ziwe nyekundu, damu ya Yesu inaweza. Tunatakaswa kwa damu ya Yesu, sio kwa chumvi wala sio kwa vitambaa. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Orikopanda, pokeeni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya, Jesus. Fanya vitu feki, na miujiza ya Yesu ni permanent. Miujiza ya mafuta na chumvi ni feki nakwambia, lakini miujiza ya kwetu ya Yesu ni permanent. Akiponya mgonjwa na mkono umepinda, anatengeneza mfupa mpya. Kama sikio lako halisikii, anaumba ngoma ya sikio mpya. Kama jicho lako halioni, tayari Bwana anatengeneza mboni mpya. Hata kama konea imeharibika, Bwana ataumba nyingine. Hata kama retina pale fahamu zinapoanzia, Bwana anatengeneza nyingine. Watu wote waseme amina, waseme amina. Haleluya! Punga mkono namna hii. Nasikia raha kusema na watu wa Mungu. Kubariki, nataka nikubariki, ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe ulalapo, ubarikiwe uamkapo. Maujumbe ya manabii nabii na mitume ya kwamba naona Bwana ananifunulia kuna wachawi wawili wanataka kukuangamiza na waliweka maagano, kwa hiyo njoo tufunge na maagano. Waambie acheni uhuni, mimi sina maagano, nina agano moja, agano jipya la Yesu Kristo. Sina maagano mimi. Tuna maagano sisi. Au watu wa mahubiri ya kukutishia kulogwa, kukutishia laana zinakufuata, sijui wewe tukukomboe. Wahuni wakubwa waambie mimi nilishakombolewa na Yesu, sihitaji kukombolewa mara nyingine. Nasema sana kwa sababu hivi vitu vimeenea mpaka nimeenda West Africa, Kameruni, nimevikuta kote, Mozambiki, wapi, Malawi, Zambia, nimezunguka nimevikuta. Kuna wengine alitoka Uingereza na mafuta. Napokea watu kutoka mataifa mbalimbali pale kanisani, wanakuja kwa ajili ya kuombewa na kufunguliwa. Mambo ya ajabu kabisa. Nataka niwaambie Yesu ni Mungu na jina lake halijawahi kuchuja, jina lake halijawahi kuexpire, jina lake halijawahi kupitwa na wakati. Yesu hahitaji kuendelea.
Maana watu wengine tukubinjwa anasema ya zamani, sasa ni maendeleo. Huna akili. Yesu hahitaji maendeleo. Unataka kumweka Yesu naye anaendeleaga. Haleluya. Katika Yohana sura ya 4 mstari ule wa 46 hadi wa 54 kuna muujiza mwingine wa kuponywa mtoto wa diwani. Mtoto wa diwani, diwani amemfuata Yesu akiwa mbali, amemwacha mwanae. Akaongea na Yesu, Yesu akamwambia nenda, mwanao ameshapona. Sikiliza nikwambie, kuna mihuni mingine linakwambia ukitaka mambo hayo yaishe, turuhusu sisi watumishi wa Mungu tuje nyumbani kwako tufanye kambi humo. Hayapo majitu ya namna hiyo. Huyo Mungu wa kubeba kwenye gari, mwambie sitaki Mungu wa kubeba kwenye bajaji. Mimi Mungu wangu yuko kila mahali. Yaani mimi naombea watu wako Marekani, niko hapa ninatoa pepo mara kadhaa, mara nyingi. Watu wako Marekani, wengine wako Norway na wengine wananisikia. Sihitaji mpaka niende Norway. Huyo Mungu wa mpaka jitu lije likae humo ndani, mwache kukaribisha hayo majambazi. Eti likae humo ndani linaunguruma na pili na menyo linatoa ya chakula, mayai, maini, soda. Jamaa naomba huyu au mlafi. Sikiliza nikwambie, halafu ninakwambia unipe na hela ya kuacha nyumbani, halafu na nauli tena ya ndege. Oho, huyu ni mwizi. Sikiliza, Yesu wetu sisi hana masharti hayo. Nataka nikwambie sharti lake ni moja: ukiamini yote yawezekana. Ukiamini yote yawezekana. Ukiamini yote yawezekana. Ukiamini yote yawezekana. Nimepewa mamlaka ya kutamka vitu vikatokea. Tunawatamkia watu wako Australia, tunawatamkia watu wako South Africa, na wanapona na wanapokea Roho Mtakatifu tukiwa Tanzania. Mungu gani leo mnamweneza mpaka mijitu ije ikae humo ndani iungurume kama masimba, na wewe unasema tuna mtumishi wa Mungu humo ndani. Una mtumishi wa Mungu na jitu fulani lililochanganyikiwa. Nataka muwe na raha. Muwe na raha watu wa Sumbawanga. Mtu akikusumbua, Yesu wetu nataka nikwambie, hahitaji bajaji wala ya Tanzania, yuko hapo ulipo. Sema amina. Wewe mpokee Yesu, tubu dhambi zako, umemaliza. Ni kwa jina la Yesu mambo yanatokea, kwa jina la Yesu mambo yanatokea. Na agano jipya ni ukuhani wa waaminio wote. Kwa hiyo huhitaji jitu lije likae nyumbani kwako linaunguruma kama simba. Sikiliza, ninakwambia kwa jina la Yesu, ishara hizi zitafuatana na wote waaminio, sio jitu moja. Nataka nikwambie hatufa ishara zinatufata popote tulipo, ishara zipo popote nilipo, ishara zipo. Nataka nikwambie katika wiki hili, pokea nguvu mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya. Sema amina mpaka kule. Wonderful. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wako tayari kukutana na Yesu jioni ya leo? Na ninakuahidi leo, hata kama una ndugu yako yuko Kigoma, njoo hapa atapona. Hata kama una ndugu yako yuko Ulaya anateseka, njoo hapa nakwambia atapona. Nakwambia njoo hapa leo atafunguliwa. Na kesho saa ngapi? Saa 3. Shalom. Shohamu hapa, jirani hapa. Uje. Sihitaji Yesu akubeba mfukoni mimi. Hallelujah. Kwa hiyo hapa Yesu ni Bwana juu ya umbali. Is master of a distance. Yani hafungiwi na umbali. Yani yeye umbali haupo kwake, maana yuko kila mahali. Hallelujah. Yes. Katika sura ya 5 kuna jamaa alikuwa mgonjwa kiwete miaka 38, miaka mingi kweli kweli. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Amejaribu kutumbukia kwenye mila na desturi, hajapona. Yakitibuliwa haponi. Sisi hatuponi kwa mila na desturi, tunapona kwa jina la Yesu.
Sasa hivi watu wanajaribiwa mpaka kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hizi kanda za Sumbawanga, Katavi, Tabora, Geita, Shinyanga, Mwanza, Mara, Simiyu, Kigoma, wote tunafanana, ni wenzangu na mimi. Si kweli? Vimizimu mizimu nyumbani, sijui wazee wamesema nini, babu yako sijui amesema nini. Sikiliza, acha utoto wewe. Mtu akishakufa kamalizika, harudiki tena. Huyu unayesema nimemwona babu amenitokea, huwa sio babu, huwa ni majini yanachukua sura ya waliokufa. Hiyo idara ya shetani ya kutenda kutumia sura za waliokufa inaitwa Kiingereza ancestral spirits, Kiswahili mizimu. Haina maana wale huwa wanafufuka, ni department ya shetani inayoitwa ancestral spirits. Anatumia sura za waliokufa, ila wenyewe hawafufukaki wala hawajaki. Wacha utoto wewe. Amina. Yesu akamkuta pale. Alipomkuta Yesu akamuuliza swali zuri, wataka kuwa mzima? Akarudi kwenye mila na desturi. Bwana, unajua kwa kweli mimi huwa niko hapa siku nyingi, halafu akitibuliwa. Wewe acha maneno, ni jibu moja, unataka kuwa mzima? Ndio basi. Sema amina, sema amina. Vipi, unataka kupokea muujiza? Baba mchungaji, nataka, lakini shetani naye anajiinua. Anajiinuaje? Na Biblia inasema alishapondwa kichwa, alishamalizika, anajiinuaje? Na ngazi ya kuinukia ni ipi? Ni wewe mwenyewe. Unamruhusu wewe mwenyewe. Shetani hawezi kujiinua. Yesu akaona huyu jamaa haelewi Kiswahili, akamwambia jitwike godoro lako uende. Akashangaa, nashika hivi godoro linawezekana? Na magodoro ya wakati ule ni yale ya vyuma vyuma ndani na nyaya na masufu. Kwa hiyo godoro ni karibu kilo 40 mpaka 50. Msije mkafikiri kama haya yenu ya siponji. Maana pia hapo tuwaeleze watu ile issue ya jitwike godoro uende kupima kweli kapona, sio siponji ambayo mtu anaweza kaweka hapa. Ni karibu kilo 40 mpaka 50. Ni mazito yale ya zamani yaliyokuwa nawekwa kwenye vitanda vinaitwa somadari. Hapa nahitaji wazee wa miaka 70, si ndio? Ndio wanajua mzee unaelewa somadari pamoja na santuri. Wengine watoto wananyamaza. Semeni amina. Kwa hiyo ni kilo hapa 45 50. Jamaa akanyanyua zikakaa hapa, akaanza kwenda. Haleluya, amina. Nini naongea hapa? Yesu ni Bwana juu ya wakati, He's master of time. Haijalishi tatizo lako lina miaka mingapi, halijalishi lina miezi mingapi, na kutangazia leo, hata kama una miaka 40 unateseka, leo itaondoka. Hata kama una miaka 20 unateseka, leo itaondoka. Yani leo inaondoka, yani leo inaondoka. Aseme amina. Baada ya hapo akaendelea kuhubiri. Wakati anahubiri, watu wakajaa maelfu, wanaume peke yao 5,000. Ukijumlisha na wamama na watoto kwenye mlo, watoto wanajaa. Kwa hiyo hapo alikuwa karibu watu 15,000 mpaka 20. Akafululiza anapiga injili Bwana Yesu siku tatu. Hivi mnaelewa? Siku tatu, na watu walikumbuka kula? Hawakukumbuka kula. Maana siku ya tatu wanafunzi wakasema, mzee, watu hawa wamefunga leo siku ya ngapi? Nilikuwa nawaambia kule kanisani, naambia sasa tunawahubiri leo. Sio kwamba ameshauriwa na daktari. Yaani ni yeye tu ana desturi, anapohubiri hapa kungekuwa na mitungi ya maji kadhaa. Yaani akisema sema anainama ndu ndu utafikiri ana kifaduro. Wewe ni mtindo tu fulani limetoka kwa watu waliofilisika huko Ulaya, alafu leo unaliku.
Sisi bwana ni heavy duty vehicles. Sisi ni vyombo vya kazi ngumu bwana. Sema amina. Vijana, uwe heavy duty vehicle, chombo cha kazi ngumu. Unanisikia? Vijana mupo, tunataka HDVs, heavy duty vehicles. Bwana anataka vyombo vya kazi ngumu. Sema amina. Tunamwangalia Yohana kwa sasa hivi. Alafu mbele watu. Yesu akamwambia wanafunzi, mna nini hapa? Wakasema hatuna kitu mzee, tawanya hawa watu waondoke. Hatutawanyaki watu wenye matatizo. Lazima watatuliwe shida zao. Hii ndio naongea na wachungaji wa leo. Wachungaji mnisikilize. Be a Moses of your congregation. Ni lazima mchungaji utoe majibu kwa watu wako. Moja ya sababu hawa jamaa nao gawa mafuta na ujinga ujinga wanafanikiwa ni kwa sababu makanisa yanayotarajiwa yatoe majibu hayana majibu. Ni kelele, ni kukata viuno, ni kuimba kama wanacheza madisco, wanavingirisha viuno ujinga ujinga. Nenda kacheze kule, situvingirishie viuno madhabahuni. Allah, niambieni kama kuna mahali waliimba uimbaji wa kuvingirisha viuno kama waliwahi kujaza roho. Pagani pagani tu. Tunarudisha sasa kanisa mahali pake. Waimbaji mnanisikiliza? Acheni kuigaiga huko marege manini. Wewe bwana omba kwa Mungu atakupa melody, halafu utaimba sawa sawa na watu watajaa roho. Waimbaji wa leo wote ni copy and paste. Unakuta hata muziki eti ni uniform wote, maana mkipiga reggae ni nchi nzima itakuwa mpigo mmoja. Sasa ninyi Mungu anasemaga na ninyi mpigo mmoja. Kila wimbo nkwacha nkwacha, kila wimbo nkwacha nkwacha. Ujinga ujinga, hii ni copy and pasting. Tunataka watu wanaotulia kwa Mungu alafu wanapokea vitu kwa Bwana. Tunataka watu wanaotulia kwa Mungu, walimu wa nyimbo wanaotulia kwa Mungu, alafu wapiga magitaa wanaotulia kwa Mungu, wapiga vinanda wanaotulia kwa Mungu. Sema amina. Mungu atakupa melody ili shohamu iwe shohamu na Tunduma iwe Tunduma. Lakini copy and paste unakuta vyote vinaimba vile vile, mpigo ule ule, rock ile ile, reggae ile ile. Kuna vitu vya namna hiyo, mafurusuti. Tokeni hapa, msituchafurie kanisa letu. Watu wananiangalia, wewe niangalie, ongeza na miwani, niko vile vile. Safi kwa Yesu, amina. Huwezi kuniita mshamba mimi. Hii sura ya mshamba hii. Eti na mama si wa shamba sasa. Na shule zote utaniita mshamba vipi? Mshamba ataanzisha kanisa Toronto. Tuna kanisa Canada. Huyo ni mshamba. Sema sasa, mshamba anaanzia kanisa Toronto. Toka hapa. Injili hii usiiweke kwa washamba. Mshamba mwenyewe unayefanya vitu vya kijinga kabisa. Haleluya. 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 Ngaji sikilize. Kama hamtatengeneza na kuwaweka vizuri wanamuziki, kanisa halitanyanyuka. Sema amina. Sema amina. Wala msijifananishe na namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Don't be conformed to this world system. Amina. Tano na saba, wakala 5,000 wanaume peke yao. Ukijumlisha kama 7,000 wanawake, jumlisha na watoto, hapo na 15 kwenda juu. Mikate mingapi? Na samaki wangapi?
Yesu ni Bwana juu ya wingi, master of quantity. Nataka nikuhakikishie ya kwamba wateule tutaishi, hata kama uchumi uharibikeje, sisi tutaishi, maana Bwana wetu ni Bwana juu ya wingi. Sisi tutaishi, sisi tutaishi, sisi tutaishi. Mshahara huo huo wa 300,000 tutaishi, na magari tutanunua, na nyumba tutajenga, na watoto wetu watasoma. Haleluya! Kuleta uganga wa kienyeji huku kanisani, yanasema nyota yako imeibiwa, kwa hiyo urudishiwe nyota. Nyota yako imeibiwa. Sasa mimi nimetoka kwenye uchawi, ukiniletea mambo ya nyota ambayo babu yangu alikuwa anayafanya kwenye uchawi, una akili. Mimi nimetoka kwenye uchawi jamani. Hivyo ujinga ujinga wanaofanya huu wote na ufahamu, mafuta hayo yanayoangusha watu nayafahamu maana yake. Maji ya kumwagia mtu anadondoka naelewa. Kama wewe unafikiri maji tu, chukua maji dukani pale tumwagie watu kama watadondoka. Chukua basi, nunua pale. Kama una hela njoo nikupe hapa, ukanunue debe hapo wamwagie hapa watu kama atadondoka mtu. Kwa nini anadondosha? Wewe hujiulizi tu. Nyota yako imeibiwa. Imeibiwa na nani? Uwe mnauliza kwanza, nani kaiba? Mbona hamuulizaki jamani? Nakwambia hivi, faith is not foolishness, it is reasonable. Imani sio kuwa limbumbumbu tu kama zezeta. Ni lazima uhoji vitu vingine, uhoji, wahoji hao watu, mhoji nani kaiba na kaibaje na alitumia njia gani kuiba. Halafu mimi siishi kwa nyota. Sisi tukiokoka hatuishi kwa nyota, ni bahati. Sisi hatuishi kwa bahati. Maana yake bahati yako imeibiwa. Sisi hatuishi kwa bahati. We are not people of probabilities and luckies. We are people of God. Sisi ni watoto wa Mungu, tunaishi kwa mpango wa Mungu, tena tunaishi kupitia ahadi za Bwana. Na Biblia inasema ahadi zake yeye ni ndio, tena katika yeye ni amina, ili Mungu atukuzwe kwa sisi. Sisi tunaishi kwa ahadi za Mungu, tunaishi kwa ahadi za Mungu, sio kwa nyota, kwa ahadi za Mungu. Sema amina. Na ahadi ya Mungu wangu hakuna wa kuiba, maana nimeahidiwa mimi na Bwana wangu. Tena aliponiokoa hakuniacha hewani, akanitakasa, akanifanya upya generation, alafu akanihesabia haki, kisha akaniadopt, akaniasili, akaniingiza kwenye nini? Ufalme wa Mungu. Nikawa mwana, na nilipokuwa mwana nikapokea haki ya kurithi ile ile iliyopake Yesu. Kwa hiyo mimi ni mrithi pamoja na Yesu. Kama nataka mtu kuchukua kitu kwangu, akanyang'anye kwanza Yesu, ndio ataweza kwangu. Punga mikono hivi, tunaelekea mwisho kwenye hiyo hiyo 6:1 hadi 14. Jesus is master of quantity. Lakini ule mstari unaofuata wa 16 hadi 21, wamemwacha Yesu akashangaa, anatembea juu ya bahari. Yaani Yesu wetu Bwana. Sasa wewe nina mashida gani mimi nikiwa na Yesu? Yaani sina tatizo yani. Anatembea juu ya bahari. Wakaogopa jamaa huku alikuwa naye. Akamwambia msiogope. Mahali pengine bahari ikachafuka. Akaambia bahari nyamaza. Jamaa wakaogopa tena huku anamjua, alafu anaulizana ni nani huyu? Hata pepo zinamtii. Yaani wamekuwa naye bado hawamuelewi. Sikiliza. Hapo Yesu ana demonstrate kitu ya kwamba is master of nature. Yeye yuko ni Bwana juu ya maumbile. Yaani hatawaliwi na nguvu ya uvutano. Umeelewa eh? Ndio maana anapopaa hakuhitaji roketi, ananyanyuka tu mwenyewe. Umenielewa eh? Yaani yeye hata ndio Mungu wetu tuliye naye. Yaani ukiwa na Mungu wa namna hii uko salama. Yaani hakuna kitu kwamba umezaliwa nacho, sijui hiki congenital. Yaani anang'oa kila kitu, iwe ni ya kuzaliwa inang'olewa, iwe ni ile ya ndani ya chembe chembe za urithi genetical inang'olewa. Kuna mama mmoja alikuja, alikuwa na rhesus factor negative. Rhesus factor iko kwenye mambo ya uzazi yale ambayo mtu akiwa nayo watoto hawaishi. Na Muhimbili wakathibitisha huyu yuko negative. Akaja pale kanisani nikamwombea. Baada ya kumwombea sasa na watoto ikabadilika rhesus factor.
Tuko karibu na zahanati pale, watu wengine wao wanakuja hawana damu kanisani. Kadhaa wanakuja hawana damu. Na waombea, nawaambia nenda kapime, chap chap. Wanakwenda kupima, wanarudi imeongezeka. Si uliona siku ile? Wala. Yaani pale pale, sio kesho yake. Pale pale. Usicheze na Yesu. Mwingine alikuwa na damu 5 na mjamzito. Na tena ilikuwa ngapi? Ilikuwa 3. Akanipigia simu, baba nakufa, yuko Tabora. Na sasa ananisikiliza. Unakufa nini? Nina damu 3 na wanasema lazima nikaongezewe na sasa hivi nina mimba. Nikamwambia sasa hivi fumba macho na kuombea, damu inaongezeka, alafu kesho rudi kwa daktari. Usiwaambie wakuongezee kwanza wakupime tena. Akarudi kwa daktari, daktari anampima akakuta na 13. Daktari akaconfuse na amejifungua. Mungu wetu sisi hana cha kumzuia. Yaani hana cha, yaani ukiwa ndani ya Yesu umpate Yesu hasilia, sio ili Yesu feki feki ulilonalo wewe. Yesu halisi, huna shida wewe. Namna hii. Yaani nafurahi kuwaona. Amina. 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 Kwa hiyo tukiyajua haya hatuna wasiwasi. Lakini liko jingine la karibu na mwisho, sura ya 9 ile, kuna jambo jingine la kuponya mtu aliyezaliwa kipofu. Kuna swali pale wanafunzi wakamuuliza Yesu, tuambie, ni laana na mkosi gani huyu kapata? Mnisikilize vizuri watu mnaovunja laana. Wenye mnaosema kuna roho zinanifuatilia. Yaani hiyo nayo imevuma, roho zinazofuatilia. Mpaka na wastahiki kabisa watumishi wanasema roho za kufuatilia. We mzee, zinakufuatilia mwenyewe. Maneno gani hayo? Theology ipi hiyo? Which theology are you delivering? Kama kufuatiliwa na roho, basi mimi hata kuhubiri singehubiri. Maana babu mzaa mama ndio kilikuwa kichawi cha kupindukia. Anaroga kwa kukuangalia hivi unaondoka. Aliua wote waliotangulia kuzaliwa kwangu na akaua wote waliokuja baada yangu mimi. Wote nikabaki mwenyewe kama unavyoniona kwa baba na mama. Kwa nini nilibaki nitakwambia kesho. Lakini ni kazi hii nayoifanya leo. Sema amina. Sasa hii sura ya 9 ina maana Yesu na wachungaji, si mnaijua hii? He's master of curses and misfortunes. Sawa jamani? Master of what? Curses and misfortunes. Tunajifunza hivyo, hatujifunzi? Halafu kwa nini tena tunawaambia watu roho zinawafuatilia? Zipi? If he's master of curses and misfortunes. Yani ni Bwana juu ya mikosi na balaa. Yesu ni Bwana juu ya mikosi na balaa. Ukishaingia kwa Yesu hakuna mkosi utakaokupata, hakuna laana itakayokupata, hakuna uchuro utakaokupata. Kuanzia leo acha kuamini laana na uchuro. Tukiingia kwa Yesu umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Laana na mikosi inayofuata wasiookoka. Lakini ukiokoka, mnisikilize kwa makini. Unapookoka mambo manne yanafanyika. La kwanza, unafanywa upya, regenerated. Unazaliwa mara ya pili. La pili, unahesabiwa haki, justification, unafutiwa hatia. Na la tatu, unatakaswa, unatengwa na mabaya yote ya nyuma yote, including uchawi. Sawa. Alafu la nne, unaingizwa kwenye familia ya Mungu, unakuwa adopted. Halafu unapewa uwezo wa kuzifanya kazi zile Yesu alizozifanya, kazi zile Yesu alizotenda tunazifanya. Halafu sasa pamoja na hayo yote, eti roho ya babu inakufuatilia. Huna Mungu, huna Mungu. Semeni amina. Hakuna roho ya kufuatilia ukiokoka, ila tuna mamlaka ya kuziambia ziondoke, zinaondoka, ya kuzikemea zinaondoka. Kwanza hakuna roho ya babu, nishakwambia majini yote yana. Unajua hakuna kitu kinaniumiza. Leo tuna watu, kama imekutokea jambo hili wewe usiogope. Baada ya muda hapa nitakuita hapa. Kama wewe umenyolewa usiku, hata kama ni miaka 5, uwe wa kwanza kuja hapa, tuondoe hiyo kitu. Umenisikia? Kama umechanjwa usiku chale, unaamka umekuchanja, najua wapo, uje hapa usiogope. Leo utafunguliwa. Na wale mnaoteswa na mizimu mizimu, hapa uje leo, mizimu lazima iondoke.
Lazima leo hii uondoke na ushindi juu ya dhambi, uondoke na ushindi juu ya shetani. Yaani uondoke na ushindi juu ya shetani, ili ukipita kama walikuwa pale wanatawanyika, wanakuachia njia. Sisi wanatuachiaga njia, unatembea wanakuachia njia. Hivi ninapohubiri sasa, wachawi wote wako kwenye homa. Sema amina. Kwa hiyo mtu asikwambie una mikosi ya nani. Yesu amechukua mikosi. Na ya mwisho kabisa ndio hatari. Sura ya 11, Yesu anamfufua Lazaro. Haya ya ya ya. Yeye ni Bwana juu ya mauti. Yeye ni Bwana juu ya kifo. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Siku ile Lazaro akaumwa, wakampelekea taarifa Yesu, rafiki yako anaumwa. Yesu akakawia, ikaja taarifa ya pili, rafiki yako amekufa. Na Yesu akakawia mpaka siku ya nne. Kwa nini anakawia siku ya nne? Kwa nini anakwenda siku ya pili? Kwa sababu katika Waebrania siku ya kwanza mpaka ya tatu walikuwa wanaamini roho ya marehemu bado iko wapi? Angani. Kwa hiyo angemfufua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wasingekubali. Siku ya nne wanajua huyu kafa kabisa. Na ndio maana hata Mariamu anamwambia Bwana ni siku ya nne leo. Anamkumbusha, uelewi wewe, siku ya nne. Anamkumbusha leo siku ya nne huyu. Ukumbuke babu, usifanye makosa, ungewahi siku ya pili, ya tatu, ya sawa, lakini leo Bwana ni siku ya nne, haiwezekani. Akamwambia sikiliza, ndugu yako atafufuka. Akasema najua Bwana atafufuka siku ya mwisho. Yaani sasa Mariamu anaanza kumpiga injili Yesu. Akamwambia Lukuya, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yaani nilipo hapa mimi ndio ufufuo wenyewe, usipate shida, atanyanyuka leo. Sema amina. Alafu akawauliza mmemweka wapi? Mariamu akasema Bwana ananuka, bado anaweka vipingamizi. Akamwambia twende, wakamfikisha kwenye kaburi. Alafu alipofika pale akaanza kulia. Anapolia watu wakasema angalieni alivyompenda. Wengine wakadhihaki, huyu aliyemponya yule aliyezaliwa kipofu aliwezaje? Hakuweza kumzuia na huyu asife. Sikiliza mwanaume, mwanaume Yesu huwezi kumlinganisha na mitume wengine, huwezi kumlinganisha na manabii wengine, huwezi kumlinganisha na maaskofu, huwezi kumlinganisha na wakuu wa dini. Yeye yuko mwenyewe. Akasimama mbele ya kaburi. Aliposimama akasort out. Ilibidi asort out. Angesema tu toka nje, wangetoka wote. Ilibidi asort out wa kutoka. Lazaro toka nje. Ilibidi asort out. Ilibidi asort out. Semeni amina. Ilibidi asort out. Angesema tu toka, makaburi yote yangejaa watu wanatembea, lakini akasort out. Akasema njoo huku nje, maana yeye ni uzima. Haleluya. Wakamkuta marehemu anakuja na sanda yake anaruka, anakuja na sanda yake anaruka, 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 kavutwa na nguvu ya ufufuo, kavutwa na mamlaka ya kimungu. Haleluya. Alafu Yesu akawaambia mfungueni, mwacheni aende zake. Woo! Nataka niwaambie jioni ya leo, Yesu ni Bwana juu ya mauti. Katika jambo kubwa kuliko yote katika imani ya Kikristo ni ufufuo wa Yesu Kristo. Nataka niseme ufufuo wa Yesu Kristo ndio unaofanya dini ya Kikristo iwe dini imara na kubwa kuliko dini zote, maana mwanzilishi wa imani yetu hayuko Kaburini, yu hai milele na milele. Nataka watu wa dini zote wasikie, nataka wanazuoni wasikie. Kwa nini ninamhubiri Yesu? Kwa sababu mauti ilishindwa kumshika, mauti ilishindwa kumshika. Watu wanataka muelewe, kufufuka kwa Yesu ndiko kunamfanya Yesu awe kila kitu alichokidai. Kabla ya kufa alitoa madai mengi. La kwanza akasema mimi ni nuru ya ulimwengu, wakajikwaa kwake. Baadaye akasema mimi ni chakula kishukaji kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima, wakajikwaa kwake. Lingine akasema mtu akinywa damu yangu na kula mwili wangu ataishi milele, wakajikwaa tena. Akasema mimi ndiye mlango wa kondoo, aingiaye kwa mimi ataingia na kutoka na kupata malisho, wakajikwaa. Akasema tena mimi kabla Abrahamu hajakuweko nilikuweko, wakajikwaa tena. Yoyo, wakasema muueni, muueni, kill him, kill him. Kamata akawaambia hakuna niondoleaye uhai wangu, nimepewa mamlaka na Baba yangu ya kuutoa na kuutoa tena. Maneno hayo hayawaelewi, bado hawaelewi. Wakaenda kwa Pilato. Pilato akainterrogate kama mwanasheria mkubwa, akakosa kosa la Yesu, akalikosa. Akawatokea akawaambia sioni hatia juu ya mtu huyo. Wakapanga njama za kumuita Pilato awe haini ili wamsemelee kwa Kaisari. Akaogopa. Wakati amekaa kwenye kiti cha enzi, yule mtu akatuma, mke wake akatuma mtu akamwambia, mwambieni mzee asiwe na neno na yule mwenye haki. Pilato hali ikazidi kuwa ngumu, akatoka tena kwa washtaki akasema nimtendeze Yesu. Eti hakimu anamwambia mshtakiwa, ni kuhukumuje wewe? Pilato ni hakimu aliye confused. Ikabidi akaangalia vitabu vyote vikashindwa kumhukumu Yesu. Ikabidi aachane na vitabu arudi kwenye mila na desturi. Akasema katika mila zenu, katika mila zenu vitabu viligoma. Vitabu viligoma, maana yeye ndio mtunzi wa sheria. Hata wote wanasheria mnaelewa. Kesi ya kwanza ambao hata wanasheria huwa wanaiangalia ni kesi ya Mwanzo 3. Mungu anavyohukumu kesi hiyo ni kesi kabisa, wanasheria wanajua, wanaiangalia. Mupo maloya, yani ni kesi namba 1, jinsi Mungu alivyofanya interrogation, alafu na kuhukumu na kuangalia huku na huku na ushahidi, ni nani alisema hivi, yani ushahidi wote. Sikiliza nikwambie, akasema Pilato, nimtendeje Yesu? Wakasema asulubiwe. Akawauliza kosa gani alilo nalo? Si kwa kosa lolote, wewe unataka kumfitini Kaisari. Wakamwingia yeye. Pilato akachanganyikiwa, akasema nafanyeje sasa? Akasema nileteni bakuli, bakuli la maji. Jaji anaomba bakuli la maji. Wakampelekea bakuli la maji. Akaanza kunawa, anasema mimi sina hatia na mtu huyu. Lakini hiyo isingemuokoa. Ambacho kinakuja labda kumsaidia Pilato, akatambua ya kwamba huyu ni Bwana. Wakamvika taji, wakamvua nguo, wakamvika mavazi mekundu. Lakini liko jambo, sema amina. Wakamvika taji ya miiba, na ile taji ni crown, kumaanisha yeye ni mfalme. Kwa hiyo japo wanamuua, huku wanamtangaza ya kwamba yeye ni mfalme. Japo wanamuua, wanamtangaza yeye ni mfalme. Sema watu wote waseme amina. Sasa watu wote waseme amina tena. Namuona Yesu anatembea katika viwanja hivi. Baada ya hapo Pilato akamchapa mijeledi. Baada ya mijeledi wakamruhusu aondoke, wakambeba. Walipombeba, nataka nikwambie leo jinsi Afrika ilivyobarikiwa. Hapo kuna wahuni fulani wakaja wakasema eti Afrika imelaniwa, eti Afrika ni bara la giza. That was colonial manipulation. Afrika haijawahi kulaniwa, wala Afrika haijawahi kuwa bara la giza. That's colonial manipulation. Afrika haijalaniwa wala haijawahi kuwa bara la giza. Listen to me.
Giza lipi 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 yapi lipi? Lisikilize, lisikilize. Taifa la Mungu Israeli limelelewa Afrika. Sasa inakuwa giza namna gani? Sikiliza wewe, nikwambie, acha utoto katika jina la Yesu. Amina. Alafu Yesu katika utoto wake alizaliwa Bethlehem, lakini wakati anakimbizwa asiwawe na Herode hakwenda Marekani wala Urusi, alikuja Afrika. Kwa hiyo Yesu amefika Afrika, akanywa maji ya mto Naili, na mto Naili unatoa maji ziwa Victoria. Huenda alikuwa na sangara za kwetu, huenda alikuwa na sangara za kwetu. Nani ajuaye? Semeni watu wote amina. Sema watu wote amina. Naongea na wale wabovu wanaoita Afrika bara la giza. Afrika haijawahi kuwa giza hata siku moja. Watu wote waseme amina, na wala haijawahi kulaniwa. Sema amina, sema amina. Wakati Yesu anasulubiwa, wengine watu walimtandika. Mwafrika mmoja, Simoni Mkirene, yeye ndio alishiriki kubeba msalaba wa Yesu. Sisi tumebarikiwa, tumebeba na msalaba wa Yesu, tumebeba na msalaba wa Yesu. Haleluya. Nilikuwa naongea na mataifa kadhaa ya wazungu, nikamwambia shun away from cursing Africa. Wacha Afrika imebarikiwa. Wacha kabisa, nikwambia it's time for Africa to stand alone. We cannot accept to be beggars. Hatuwezi kukubali tena kuitwa ombaomba. Sisi we are heroes. Hallelujah. Marekani isingekuwepo bila Mwafrika. Afrika ndio ameendeleza Marekani. Shun away America. We. Amina. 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 Punga mkono hivi kama unaifurahia injili ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sumbawanga, nataka niwahubiri injili ya Yesu. Bwana Mungu awabariki Sumbawanga. Amina, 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 amina. Walipomfikisha pale msalabani, Pilato akasema ya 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 ya, nimefanya makosa makubwa. Akaandika andiko kwa Kirumi, akaandika andiko kwa Kiebrania, akaandika andiko na kwa Kiaramu, akasema Yesu Kristo mfalme. Akaenda mbio akalibandika. Kwa hiyo pamoja na kumsulubisha, yeye ni mfalme, yeye ni mfalme, yeye ni mfalme. Wakamwambia ondoa, akasema nilichoandika nimeandika. Haleluya! Nataka nikwambie, mwanaume akaingia kazini kuanzia saa 3, akaingia kazini kuanzia hapo. Mashujaa wawili tu walikuwa kazini, Yesu Kristo akiwakilisha jeshi la watakatifu kama Daudi anavyowakilisha Israeli, na Lucifer mwenyewe akiwakilisha jeshi la waovu. Wakaanza mapambano. Ilipofika saa 6, vita kamili, mbingu zikatangaza, ikatangazwa vita, ikatangazwa vita, zilipigwa. Nataka nikwambie, zilipigwa. Ilipofika saa 9, shetani akapigwa knockout. Ni knockout bila point, knockout. Na Bwana akatangaza tangazo Kiyunani, tetelestai, tetelestai, maana yake imekwisha, imekwisha. Oh, bado hawaelewi jamaa. Unajua wale jamaa hawaelewi. Kesho nitakueleza jinsi ambavyo hawaelewi. Yaani hawaelewi bado. Eti wakaenda kwa Pilato wakamwambia tupe muhuri tuligonge kaburi. Na unajua maana yake, likigongwa muhuri linakuwa mali ya Kaisari. Yaani wao wanadhani wanamlinda Yesu, kumbe wanatengeneza ushahidi usiopingika atakapofufuka. Maana hawezi mtu kuiba mali ya Kaisari, mwiko. Kwa hiyo muhuri ndio unaothibitisha Yesu kafufuka, maana hakuna anayegusa muhuri wa Kaisari. Wakagonga ndii, Yesu mwanaume yupo tu, vita vinamalizika. Akaenda mpaka kuzimu peke yake, anaingia kuzimu peke yake, akaenda ta na shetani wakafuatana namna hii, anapotua tu ta, akamwambia leta funguo, akanyang'anya madaraka shetani, akapokonywa. Siku ya tatu alfajiri, Bwana Yesu akatoka kaburini. Anapotoka kaburini, haleluya, akafika kwa wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na dunia. Nchi.
Akatumegea na sisi kina mzee Magembe, akatwambia nendeni, nendeni. Jioni ya leo nataka nitangaze, hatuhubiri habari za marehemu Yesu, hatuhubiri habari za hayati Yesu. Kufufuka kwake Yesu kuna mthibitisho ya kwamba yeye ni mkuu wa uzima. Kuna mthibitisho yeye peke yake anasamehe dhambi. Kuna mthibitisho yeye ndiye anayehukumu ulimwengu. Yeye ni yote katika yote, na yeye ndilo kimbilio. Yesu ni kimbilio, Yesu ni kimbilio. Sumbawanga, kimbilieni kwa Yesu. Wakimbieni wachawi, wakimbieni washirikina. Ushirikina Sumbawanga lazima uishe kwa jina la Yesu. Washirikina wote lazima wahame. Tumechoka kusikia watu wakiteswa na ushirikina Tanzania. Tanzania lazima isafishwe, ushirikina uondoke, ushirikina uondoke, ushirikina uondoke kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Watu wa Sumbawanga, Yesu yu hai. Piga kelele yu hai, piga kelele yu, piga kelele yu hai. Chukua kitambaa chako, inua juu, sema yu hai, yu hai. Mkutano wote yu hai, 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 yu hai. Unaposema yu hai, majini yanaondoka. Yu hai, majini yanahama. Yu hai, mapepo yanahama. Yu hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Sumbawanga, yu hai Sumbawanga. Wachawi lazima wahame, waganga wa kienyeji lazima wahame kwa jina la Yesu. Warozi wote lazima wahame. Yu hai Yesu. Wanaoonea watu usiku lazima wahame, wanaokaba watu usiku lazima wahame, wanaochanja chale watu lazima wahame. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai.